Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa gwaride rasmi la maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri. Kwenye gwaride la leo lilijiunga Jeshi la Uhamiaji. Ama kwa hakika wameweza kwenda sambamba na majeshi mengine ambayo yalikuwa yakifanya magwaride hapo awali. Kutoka kwa gwaride uwanjani kunatoa nafasi ya maonyesho ya vikundi mbalimbali ikiwemo vijana wa halaiki ambao ndo hao wanaingia uwanjani, watafuatiwa na kwaya, vikundi vya ngoma, wimbo wa umoja wa wasanii, utenzi pamoja na ndugu Emmanuel Mgaya almaarufu Masanja atapita pamoja na ndugu Oscar Nyerere. Baada yao vitafuata vikundi kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kuonesha maonesho yao. Asanteni na karibuni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tunavyoona hapo uwanjani, kinachofuata sasa Mheshimiwa Rais ni halaiki. Halaiki hii imejumuisha wanafunzi wapatao 600 kutoka katika shule zetu za msingi Tanzania bara na Zanzibar. Na hapa leo katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru wataongozwa na mkufunzi wao Warda Hamid Hamad. Karibuni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi mbalimbali, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, onyesho linalofuata sasa ni onyesho la halaiki. Halaiki wataingia uwanjani. Mara baada ya kuingia uwanjani, watasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako sasa naomba kuingiza halaiki uwanjani. Halaiki iingie uwanjani sasa.
Salama hapa tulipo. Hii inatokana na viongozi imara na waliotutangulia na muliopo madarakani sasa. Hapo viongozi panazungumzwa hapo chini herufi zinazosomeka miaka 60 ya uhuru, na huku vijana wanaonyesha mlima wa Kilimanjaro. Kwa hakika inafurahisha, inapendeza, inahamasisha. Vijana wakiwa wakakamavu, sasa wanafanya zoezi la viungo kwa mchaka mchaka. Kama inavyoonekana, vijana ni wakakamavu, wanafanya mazoezi ya viungo ili kuweka sawa mwili yao. Inapendeza kweli kweli. Bado vijana wanaendelea kuweka mwili sawa. Mheshimiwa, hawa vijana wanatoka katika skuli za msingi kuanzia darasa la 3, la 4 hadi la 5. Ni wadogo kwa kweli, lakini ni wakakamavu, wanaonyesha uzalendo wa nchi yao. Inapendeza kweli kweli, tuwapigie makofi basi jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanafurahia kwa kutimiza miaka 60 ya uhuru wao kwa hamasa, bashasha, vijo, nderemo na hoihoi. Unawaona hapo wanashangilia miaka Wetu. Ni hakika kabisa afya zetu ndiyo mtaji wetu, na ndiyo maana leo tupo uwanjani sote tunashangilia. Sote, wazazi, walezi, hata viongozi wetu tunashangilia. Hilo ni umbo linalosomeka afya zetu ndiyo mtaji wetu. Bado ninaendelea kuwataja wakufunzi waliofundisha halaiki hii. Kasim Nyota ambaye anatoka shule ya Hazina, Daudi William Masanja, Yoenia Julius Mwangaza, Noah William Sichilima. Hao vijana sasa wanakwenda kutengeneza herufi zinazosomeka amani yetu ni furaha yetu. Ni hakika kabisa amani yetu ni furaha yetu. Ikiwa bado taifa letu tunapata uhuru, miongoni mwa tunu tulizonazo ni amani, utulivu na mshikamano. Hizo ni herufi zinazosomeka amani yetu ni furaha yetu. Kwa ukakamavu kabisa vijana wanarukaruka, wanashangilia kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Bado vijana wanaendelea kuonyesha shamra shamra, shangwe, fijo, nderemo za kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu kama inavyoonekana. Jamani, tuwapigie makofi vijana wetu, tuwape hamasa vijana wetu, tuwashangilie. Mheshimiwa mgeni rasmi, halaiki ni sanaa, na sanaa kawaida huburudisha, hufurahisha, huhamasisha na kuelimisha, pia na kutoa ujumbe kwa jamii. Na leo hii vijana wetu wamepata fursa hiyo, kwa sababu sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, kama inavyoonekana hapo uwanjani. Wanafurahisha, wanapendeza na yote wanayatimiza. Tunashangilia miaka 60 ya uhuru wetu, kama inavyotuambia kauli yetu, Tanzania imara, kazi iendelee.
Rasmi, vijana wanaendelea kutuonesha burudani zao. Hivi sasa watacheza ngoma, watakwenda kutengeneza herufi zinazosomeka taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Ni kweli kabisa, taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Maneno haya aliyasema baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi tuna kila sababu ya kuenzi utamaduni wetu. Vijana wanashangilia kuonyesha utamaduni wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana ndo wanaanza kurithishwa sasa utamaduni wao vizazi hadi vizazi. Hivi sasa wanakwenda kucheza ngoma za asili mbili. Ngoma ya kwanza ni Mabobe kutoka mkoa wa Kigoma na Masewe kutoka kusini mwa Tanzania.
Miaka 60 ya uhuru. Mwendo wa mikulu mababe. Mwendo wa mikulu mababe. Miaka 60 ya uhuru. Miaka 60 ya uhuru.
Manyara, rasilimali Tanzania. Kweli we, kweli we, kweli we, kweli we. Kwa Serengeti na Mikumi, rasilimali Tanzania. We mbuga mpya, Mwalimu Nyerere, rasilimali Tanzania. Kweli we, kweli we, kweli we, kweli we. Watanzania njoo kwanza niwaambie. Watanzania njoo kwanza niwaambie, niwaambie. Mama Samia njoo nikwambie, Baba Hussein Mwinyi njoo nikwambie, Baba Philip Mpango njoo nikwambie. Mama Samia njoo nikwambie, Baba Kassim Majaliwa njoo nikwambie, Watanzania wote niwaambie. Watanzania mpaka sasa tumekuwa rais wetu mpaka sasa ni Mama Samia. Watanzania mpaka sasa tumekuwa rais wetu mpaka sasa ni Mama Samia. Wote wote Tanzania, miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee.
Ni hakika kabisa, Tanzania imara, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kawaida ngoma hizi huchezwa wakati wa mavuno na